Mwanaspoti, habari ambazo zimepewa kipaumbele leo Agosti 22. Kwanza tunaambiwa Djaajan afunguka sana, anasema nitawafunga sana. Atambia bao la kideoni, Zoran akoleza moto. Gazeti hili la Mwanaspoti ukilinunua basi taarifa nyingi utazipata sana. Lakini pia Zahera Simba Yanga ndo balaa, usio? Lakini Mpole avunja ukimya. Ni George Mpole huyo mchezaji wa Geita Gold ambaye taarifa zilikuwa zinasema kwamba bado timu yake ama waajiri wake hawajaweza kumpa mkataba. Sasa amevunja upole, amevunja ukimya. Ni ukimya gani huwa amezungumza nini? Basi nunua nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utaweza kusoma habari nyingi kadha wa kadha. Lakini pia tunaambiwa Djaajan nitafunga sana, tamba kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1, bao la akilifunga baada ya kupokea makosa ya beki na goalkeeper wa Kagera Sugar. Sawa. Lakini habari nyingine ambazo utazipata kunako gazeti la Mwanaspoti, basi unaambiwa Bangala aomba ulinzi, akerwa kupigwa viatu, waamuzi wafunguka. Bangala huyo, mambo sio poa kabisa. Lakini pia mtanange mkubwa unaosubiriwa ni Septemba 6, NBC Premier League, Azam FC dhidi ya Yanga. Na pia ukinunua nakala yako hii utapata habari nyingi kadha wa kadha. Lakini pia Mrema aliza wadau wa soka, tetesi za usajili Ulaya, Klopp ataka pointi za Dezo. Lakini sasa wanamichezo naambiwa tujiandae kuhesabiwa, ni katika kuelekea sensa ile. Kwa hiyo ukinunua nakala yako utasoma habari nyingi kadha wa kadha kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti. Hizo ndo zile ambazo zimenifikia kunako gazeti hilo, ikiwa leo ni Agosti 22, Jumatatu adhimu kabisa. Langu jina Aliswale. Lakini pia nikukumbushe Manchester United dhidi ya Liverpool saa 4 usiku Jumatatu hiyo Old Trafford. Ni Mo Salah au Cristiano Ronaldo, itakuwa vipi? Bwana, hii ni Talent TV. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu.